Platform show. Platform show.
Mwito bande. Tunaona umependeza sana, umependeza sana.
Okay, Ange, bino bintu tuvuga ko ari Golden Fashion Party. En plus ni ikintu twovuga yuko kiratandukanye n'ibindi bintu byose twabonye hano, ariko kuri wewe wavyakiriye gute kumva banagutumiye bakakubwira ifoko uza hano nawe ugaseruka mu bandi?
Irya mbere ni nk'iteka ku Burundi. Yego. Irya kabiri ndabona ibintu biri bien organisé. Ok, bimeze neza. Ndabona abantu bose baberewe, tout le monde top. Yego.
Okay, nkuko nyene peut-être nk'abariko barabivuga nabi bakavuga no ivyo bintu ntibimenyerewe hano mu Burundi, ariko nkuko tubibona tubona umengo nta vibes niniya cyane muhava muronka. Kuri wewe wishikiye ubibona gute?
Bon, ariko benshi mu Burundi tuba tubimenyereye, mais surtout nk'abantu bamaze bon gutembera, ibintu bisanzwe cyane.
Okay.
Yego.
Ku bijanye na style mwambaye, Ange wambariye amafaranga angahe?
Nambariye. Bon, en fait, ibijyanye narabishonesheje. Yego, sinon
Okay, reka tubashimire cyane. Murakoze.
yego, nabi.
Na kwanza karibu, naona mmependeza sana, hongereni sana.
Asante.
Shukrani.
Mnaitwa kina nani?
Asante kwa kutukaribisha. Sisi tunasimamia kampuni inaitwa Motime Company.
Okay.
Tunafanya digital communication na marketing na tumeweza kutoa sponsorship kwa hii event ya matangazo. Wamepita kwenye kipindi chetu na kwenye platform zetu. Tunafurahi sana kuwa hapa, watu wamependeza na tunategemea show itakuwa nzuri sana. Ya, asante.
Na kitu gani ambacho kimewavutia mpaka kuweza kuwekeza hapo ukaweza kusupport?
Tumevutiwa na kuwa ni maandalizi ya vijana na kuwa tuna support kazi za vijana.
Okay.
Tunapenda vijana wakijitolea, wakiungana kufanya vitu vizuri na tuko kwenye mwezi wa maandalizi, sherehe nyingi nyingi, watu wanajiandaa na wanajiachia tu. Tukasema tunahitaji kuwaunga mkono wenye waliandaa hiki kitu. Yeah, sawa.
Tunawashukuru sana.
Haya, asante.
Tunashukuru pia.
Na mambo vipi?
Poa.
Poa.
Mko vizuri?
Ndio.
Na mmependeza sana.
Tunamshukuru Mungu.
Na karibuni sana.
Aya, asante.
Na mnajisikiaje kufika leo hapa?
Mbo tulipenda kusherekea hii siku ya hii party.
Okay.
Tuliona hii party inatufaa na sisi kusherekea, tuchangie na vijana wenzetu.
Na kitu gani ambacho unahisi labda kitakuwa ni special ambacho hujawahi kukiona sehemu yoyote?
Mi naona vitu vitakuwa fresh kabisa. Naona watu wangala wanaingia ingia, kinaona mida mida, vitu vitakuwa fresh kabisa.
Na dada yetu pale, kitu gani ambacho unakiona kitakuwa ni kama special?
Vyote kwa kuwa niko kwa hii Viva Darling Fashion, kila kitu chote kitakuwa sawa. Na mimi mwenyewe unaniona,
Kwa hiyo unataka kuniambia kama uko na agent yako ambayo itapita hapo.
ndio itapita tena, itapita vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shukrani sana.
Afwan,
Okay, kwa vile ulituambia kwa gisi tunavyokuona ulivalia shilingi ya kiasi ya pesa ngapi?
vyote ni mingi, sina hata ya kusema.
Ni nyingi.
Mi mwenyewe deja niko na fashion na ndio maana mi mwenyewe napashwa kuvala mzuri.
Acha tuwashukuru sana.
Asante sana.
Mambo vipi? Uko vizuri?
Poa poa. Ya, tuko vizuri.
Naona umependeza sana.
Asante.
Nataka kutufahamu kwamba kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka leo umekuja kwenye hii party?
Tumesikia wakatuambia ke leo kutakuwa party, kutakuwa vitu vizuri vizuri, kutakuwa modo, kutakuwa sijui, kutakuwa vitu vingi. Ana mimi nikasema ifo leo nikuwe. Yeah.
Na naona umependeza sana huko, unaona sijui kama na wewe ni modo.
Hapana, mimi nakuya tu kupitisha na mie ndakuwa niko management.
Okay.
Ndapitisha hii Vivian, Vivi Darlene.
Ndio ambao utapitisha na wewe.
Yeah, ndapitisha.
Ndio ni kiongozi?
Ya, mimi ni kiongozi.
Okay.
Sasa mimi nitapitisha wa modo.
Okay. Na unatarajia utafanya vizuri?
Yeah.
Itakuwa vizuri sana. Amazing.
Na hii itakuwa ni mara yako ya ngapi kuweza kuingia kwenye party kama hizi?
Itakuwa kama mara pili hivyo.
Mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwaje na sasa hivi unatarajia kufanya nini?
Yeah. Ya mara kwanza nilifanya vizuri. Nategemea ya pili nayo itakuwa tu ni vizuri tu.
Okay. Sogea.
Kwa matarajio yapi wewe kabisa ulikuwa ukiangalia hii gisi maandalizi yako anajiandaa? Kwako wewe unaona kabisa walipatia mambo yako vizuri ama kuna wengine matatizo labda unaona da kuna vipengele fulani havijakuwa vizuri?
Hapana. Kwa nia yangu, kwa mimi binafsi gisi mimi naona vitu vitakuwa tu vizuri sana. Vitu vitakuwa vizuri sana.
Swali la mwisho kwa ule mtu ambaye anapenda kupendeza kama wewe, ajiandae kwa pesa ngapi kwa mtazamo wangu nao tunavyokuona?
Sio pesa nyingi. Sio pesa nyingi, ni pesa kidogo tu. Kama ndasema vile 500,000, 200,000 anapendeza kama mimi.
Okay, kwa hiyo mtu akiwa na 200,000, 200,000 au 300,000 au 400 kama hivi usema au 500 fresh. Lakini wewe kwa mtazamo wako hapo umevalia ngapi? Kwa wewe kama wewe hapa nguo ukiangalia reni hizo na kichwa huku
Hereni zangu hizi ni 500,000.
500,000.
Nguo ni 100,000,
100,000 kwa 600,000, kuna begi
600,000 hivi. Begi hii ni 100,000 tu.
100,000 inakuwa 700,000, afu na nguo ya juu hii
700,000. Nguo hii ya 100,000 tu.
100,000, 800,000 hiyo hapo. Viatu tunaingia kwenye viatu huko
Viatu nayo 100,000 tu.
zinakuwa 800,000 hizo. Kwa hiyo 800,000 zimeanguka hapa.
800,000 hizo. Zimeanguka hapa kwa na kope hizi zimeanguka ya.
Bwana, asante sana. Okay. Muri bande.
Jewe ndi mama wo mu Miss Tania,
Na kitu gani ambacho kimekufanya leo uweze kufika hapa?
nimekuja kuona mtoto wangu talanta yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto wako na yeye tutamuona hapa anatembea hapa.
Mtamwona anapitapita tena, anapitaga vizuri sana.
Na matarajio yako ni yapi? Maana umesikia umetangaza na baadaye umekuja, kitu gani ambacho unaona kinaweza kikatokea hapa leo?
Naona patakuwa vitu vizuri sana, watu watafurahi. Yeah.
Na unaona kwamba kipindi umeingia hapo umeridhishwa na kile ambacho walikuwa nakitangaza, umeona ni hivyo hivyo au kuna kama kasoro fulani ambazo umeziona?
Naona ni hivyo hivyo, kasoro ni saa tu. Yeah.
Kasoro ni muda umekuangusha sana.
Yeah. Sio sana, kawaida yetu wa Afrika tunajua ndio gisi tulivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatarajia viwe kuanzia mida ya saa 12, lakini vitu nafikia hadi kama mida ya saa 3 tunaelekea saa 4, vitu hivi bado havijaanza. Na wewe katika uko mama wa kuna mtoto wako ambaye na yeye hapa tutakuja kumuona hapa kama wa Miss. Kwa hicho kitu wewe unakiona ni kasoro hizo zilizotokea kwako, unaziona hizo changamoto ulizichukulia vipi?
Mimi nazichukulia poa kwa sababu nazoea wa Afrika ndio gisi tulivyo, labda siku turu ingine watajitahidi.
Okay. Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Platform show. Platform show.